Amepoteza maisha, lakini ni kweli pia mazingira yeye kupoteza maisha yanaonyesha amejiua kwa kujinyonga. Lakini pia ni kweli kwamba uchunguzi wa unaonyesha mawasiliano kwa njia ya simu kati ya yeye aliyepoteza maisha pamoja na mke wa huyo anayedaiwa alikuwa ni mke wa Masanja. Mawasiliano ambayo yalikuwa yanaonyesha huyo marehemu akiwa anaomba, akiwa anataka, anaomba mahusiano ya kimapenzi na huyu mtu ambaye nadaiwa ni mke wa Masanja. Lakini ni kweli pia siku kabla ya tukio mke wa Masanja akiwa na mama mwingine walikwenda nyumbani kwa marehemu kumweleza kwamba yule mke hataki message za namna ile na hataki mahusiano na yeye, swala ambalo wao walilitimiza na wakaondoka zake. Lakini ni kweli pia yule mtu alifadhaika baada ya kuelezwa wazi wazi kwamba yeye yule mke wa Masanja ni mke wa mtu na yeye hataki mahusiano naye. Sasa mtiririko wa visa hivyo unatoa nafasi ya kutokuwa na shaka na mazingira ya kifo kile, kwa mtu huyo bila shaka atakuwa amejinyonga kwa sababu mbalimbali za fikra zake au sababu nyingine yoyote. Lakini hata hivyo, pamoja na mazingira hayo, bado jeshi la polisi haliwezi likaishia ushahidi wa awali ambao umeonekana. Mwisho huwa ni kufanya uchunguzi wa kitaalamu, wataalamu wa miili inayotokana na mtu kupoteza maisha wanaojulikana kama mapathologist. Pathologist ana nafasi kubwa sana ya kujua cause of death, yani chanzo cha kifo ni nini. Kwa hiyo tukicorroborate na tukiunga mkono na ushahidi, basi sisi tunakuwa kwenye nafasi nzuri sasa za kujua kifo kilitokana na nini. Nimekueleza sisi vitu vya awali tulivyoviona havionyeshi kama walikuwa kwenye